Mimi naitwa Amon Samson Isabuki, ni mwenyekiti wa soko la mbao Sabasaba Mwanza. Biashara yetu hii, kwanza labda nianze tu kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia kwa kujaribu kufungua milango ya wafanyabiashara. Kuna uwepesi tunauona kwa sasa kwenye biashara yetu, ingawa kuna changamoto mbalimbali. Kuna kidogo watendaji wanakuwa wamsaidii rais katika kujaribu kutatua hizi changamoto za wafanyabiashara kwa wakati. Kimsingi kuna taratibu tu zingine zinaamshwa kila mwaka za kujaribu kumbana mfanyabiashara. Kila mwaka unabuni misingi mipya, taratibu mpya, kiasi kwamba inakuwa kero kwa wafanyabiashara. Mfano, kuna taratibu sasa hivi za kila wilaya kuwa na ukaguzi na vibali vyake kila wilaya. Sasa inaleta shida sana kwa mfanyabiashara. Tunaifanya kama nchi imegawanyika gawanyika. Utake kibali leo unataka kutoka hapa Ilemela kwenda Nyamagana, ni mkoa mmoja tena, ni ndani, yani ni ndani, yani hizi wilaya zimeungana, lakini unatakiwa uwe na vibali vya aina mbili, upate kibali cha hapa, utoke ukapate kibali cha Nyamagana. Kwa kweli ni usumbufu mkubwa kwa mfanyabiashara. Ikumbuke kwamba mfanyabiashara muda kwake ni mali sana kuliko kitu kingine chochote. Kitu kingine, kumekuwa na taratibu na sheria nyingi nyingi. Mfano, kuna kipindi mimi niliwahi kuleta mbao kutoka Iringa, kutoka Mbeya, nikapakia gari kufika Dodoma, napigiwa simu, hey, bwana hey, wewe bwana, mbona huko kwenye lori hili la mbao? Inatakiwa taratibu na zinasema kwamba ukisafiri safiri na mzigo wako. Kwa kweli nilimshangaa sana yule mtu wa maliasili, nikamuuliza, hivi wewe unataka mimi nikifanya biashara ya mbao nisipande ndege, nisipande basi, nitembee na lori ili iweje? Kwa sababu ukaguzi upo, taratibu zipo, sio lazima mimi nitembee na lori. Kwa hiyo ni kumchelewesha mfanyabiashara na kuichelewesha tasnia hii nzima ya maliasili. Watu tunachelewesha hizi biashara. Unajua kuna haki na wajibu. Maliasili wanapenda sana haki. Haki kwa maana ya kwamba unapokosea hawakusikilizi. Yaani ukikosea hawakusikilizi. Wao wanachotaka ni faini, wanahitaji taratibu zao zichukue nafasi. Haya, hiyo ni haki. Sasa tunarudi kwenye wajibu. Sasa hivi kuna taratibu, na sio sasa hivi, tangu kipindi cha nyuma kuna tatizo la mtandao. Nimekata vibali vyangu, nimepakia mzigo wangu, nimeshapanga bajeti yangu imeishia leo. Nataka kusafiri na mzigo wangu. Naenda kukata kibali unaniambia mtandao hamna. Sasa hilo ni kosa la nani? Ulitakiwa ujipange manual, kama mtandao haupo utengeneze document manual ili mimi niondoke nikafanye shughuli zingine. Sasa wewe unaniweka siku mbili nasubiri mtandao, hizo gharama ni za nani? Nikikuletea wewe gharama huzikubali. Tufanye win-win style. Ina maana wewe kama unataka haki na wewe wajibika. Nikilala siku mbili kwa ajili ya mtandao nikuletee gharama zangu na wewe unilipe, ndio utaratibu. Ndio haki na wajibu. Sasa wewe umekalia unataka haki yako, lakini wajibu wangu na wajibu wako hutaki kuutekeleza. Kwa hiyo tunaomba sana wizara hii iliangalie hilo. Mnatutesa sana wafanyabiashara. Na katika utaratibu mnaleta mlipuko wa bei, mfumuko wa bei lazima uwepo, kwa sababu mimi ninapokaa siku mbili pale, zile ni gharama, lazima nitazitupia kwenye mzigo. Mlaji wa mwisho anaumia, kitu ambacho sio kitu kizuri katika taifa letu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais, lengo lake ni zuri. Tumsaidie mama yetu kwa kuwa lengo lake ni zuri, na sisi tukubali kuwajibika. Haya, tunatoka, nafikiri kuna swala jingine limeanzishwa juzi hapa. Tatizo la maliasili hawatushirikishi wadau, yani wao wanapokaa wanajifungia kule, wanabuni mambo yao, wanakuja wanatuletea. Juzi wamekuja na sheria mpya kwamba usishushe mzigo mpaka askari awepo wa maliasili. Jamani, mbona tunachelewesha taifa? Wewe umeshaweka vituo vyote chungu mzima, mpaka ninafika hapa na mzigo nimepitia vituo karibia 20. Bado hujaamini. Mpaka nikishusha hapa tena awepo askari. Nimsubiri labda hayupo siku ya leo, aje kesho, alikuwa sehemu nyingine, ndio nishushe mzigo. Kwa kweli si sawa. Hebu naomba wizara yetu ijipange, jipange juu ya hilo, tutoe hizi kero zingine ambazo hazina msingi kwa kufanya biashara. Tunahitaji kukimbia, tunahitaji twende mbele, tunahitaji nchi yetu iende kama kasi ya mama inavyosema. Hebu tujitahidi na sisi wizara yetu hii mtengeneze taratibu ziwe kasi na jinsi wafanyabiashara tunavyotaka. Kwa sababu biashara hii ni ya haki. Sasa hivi huwezi kuifanya biashara kama zamani, iko katika taratibu zote zote.
Kitu cha mwisho, wafanyabiashara wengi wa kwangu hapa naona mitaji bado ni midogo. Kwa naomba kidogo serikali iangalie jinsi ya kuweza kuwasaidia. Bei za misitu zimepanda sana, zimepanda sana kiasi kwamba kuna wengine wanashindwa kumudu. Basi tunakwenda hivyo hivyo, tuna mipango yetu tunavyojipanga panga sokoni kuona jinsi gani tunakwenda kwa jinsi ya kubebana, lakini bado kidogo hali sio ngumu, sio nzuri. Tunaomba wajaribu kuangalia jinsi gani wanaweza kutengenezea mifumo mizuri ili wafanyabiashara waweze kunufaika na mali asili zao. Kama misitu hii, misitu ni ya kwetu, basi tunufaike. Na kama kuna uwekezaji, nasikia ni mipango ni mingi, hebu wajaribu kutuangalia na sisi wa Tanzania tunaweza kuwekeza pia. Kama kuna mipango hiyo watushirikishe, tunaweza tukajitahidi na sisi tukawekeza, maisha yakaendelea, tukainua serikali yetu, tukaisaidia serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla. Hayo ndio ya kwangu, asante na kushukuru sana.